We heard yesterday that Gachagua and his team were supposed to pay homage to the home of Raila Amolo Odinga. We urge Gachagua, never, never, don't step in Bondo. Don't step in Bondo.
A few moments later.
Right now, after being installed as the bona fide leader of the Raila Odinga's family, Raila Odinga Jr. has said that nobody should be denied and will be denied to step in Bondo. Anyone who wants to step in Bondo, especially to come and see Baba, they are welcome. Why? Because Baba was for everyone and everyone was for Baba. There is absolutely no way anyone can be denied a chance to go and see and even mourn Baba in their own way. Again, this is a good statement because Raila Odinga Jr. seems to be quite a reserved person, but he is calculated. He looks to be very calculated. His mind is of a different set of generation, which is good. Let's see how that goes.
As the popular saying goes, God takes the best, and it is in this context that I made those remarks in vernacular. Let me also make it clear that the remarks I made are my personal views and therefore should in no way be associated with the community's position.
Anyone who associates with Gachagua and his ilk like Kahiga cannot be our friend. The line is drawn. Any person who associates with Gachagua, Kahiga, they cannot be our friends. Kahiga does not speak for himself. Rigathi Gachagua mocked Raila and asked whether he was a virus and whether Kalonzo was a bacteria.
Usiweke maneno ya siasa kwa roho tafadhali.
Na wamekuwa wakipiga hiyo familia kuanzia baba yake. Ile kitu inaudhi na inakasirisha, na nataka nikosoe ndugu zangu Luos. Ile kitu inakasirisha na inaudhi. Wakati Raila Odinga alienda kufanya handshake na Uhuru Kenyatta, wewe unajua vizuri sana ya kwamba watu wangapi wamekufa kwa mkono ya Raila Odinga. Watu wangapi wamekufa kuanzia 2000, kuanzia 1992 kuja tu hiyo muda yote. The worst one ilikuwa 2007, 2008. Although waliwekelea watu makosa watu wengine, lakini Wakenya wanajua vizuri sana watu wangapi walikufa, Wajaluo wangapi walikufa. 2017 Wajaluo wangapi wamekufa. Juzi nimeshangaa bado Wajaluo wanaenda kwa barabara. Tumepoteza polisi, tumepoteza ndugu zetu kama wanne kwa hii maandamano ya jana hii. Wamechoma msikiti, wamechoma kanisani, lakini maajabu, badala ya kwenda kuambia pole wenye wamewawa ama kwenda kuangalia ama uamuke kwanza asubuhi uambie watu wako tunaenda kufanya maandamano, lakini msipore mali ya wenyewe. Wewe umeamuka umeenda kuangalia damu ya kondoo ya sponsor Uhuru Kenyatta, kondoo na watu wenye wanakufa kila siku. Sijasikia ukiongea kuhusu ule mwanabiashara alichomewa supermarket Kisumu. Sijasikia ukiongea kuhusu ule mwanabiashara wa Pistop aliporwa mali yake Kisumu, baa yake na kila kitu. Sijasikia ukiongea kuhusu yule msichana ama ni mama mwenye alipora kioski yake na wakafunja friji zake zote na ni Mjaluo mwenzenu. Sijasikia ukiongea kuhusu ndugu zako ama watoto wako ama vifaranga vyako wenye wameingia mochari. Mochari, imagine. Wameenda wamevunja mochari, wamechukua computers, wamechukua nini? Nasikia hata karibu wachukue sanduku zilikuwa huko ndani. Sijasikia ukiongea kuhusu hiyo maneno. Sijasikia ukiongea kuhusu ile supermarket iliporwa kule Nairobi. Sijasikia ukiongea kuhusu maofisi zote za UDA zikichomwa. Imechomwa Kisumu, imechomwa Siaya. Sijasikia ukiongea kuhusu wale wameporwa masimu zao mpaka juzi saa 5 ya usiku. Sijasikia ukiongea kuhusu polisi mwenye ameuliwa. Sijasikia ukiongea kuhusu polisi wakikimbishwa na mawe. Nasikia unasema tu ati wewe ulikuwa unataka kuuliwa. I want to tell you, Raila Odinga, wewe ni rafiki yangu my friend. Hauwezi sidi kuua Wakenya. Alafu nasikia ndugu yako anasema ati mkiua ndugu yangu. Wewe Oburu Odinga, ambia ndugu yako amekuwa mzee, aende nyumbani, aende retire, awache kuwa watoto wa maskini. Alienda handshake, watoto wa maskini wengi zaidi ya Wajaluo 700 walikuwa wamekufa. Angeenda hata ambie Uhuru Kenyatta hata wapatie hawa watoto 400,000 ama 500, alienda peke yake. Tukiongea leo, mtoto wa Uhuru Kenyatta ni mjumbe, ndugu yako Oburu Odinga ni senator, Wewe mwenyewe unapigania nusu mkate. Dada yako ni women rep. Shame on you Wajaluo na viongozi wa Wajaluo. Nyinyi ni wakumbafu. Because William Ruto leo ni Mkalenjin. Hawezi akatufanyia vitu vingine tuwezi tukakubali. Lakini nyinyi mnafuata ni nini mnafuata? Mnatuambia heti mnataka chakula, bei ya chakula ikuje chini. Wewe unainua matawi Kibera, unainua mawe Kibera, unatembea na panga Kibera. Nani anakupandia mahindi? Sisi ni pakasi wenu. Ukienda Central kila mtu kwa shamba. Ukuja Rift Valley kila mtu kwa shamba. Ukienda Kenya ile ingine yote kila mtu kwa shamba. Kama unajua uko Nairobi na huna kazi, rudi nyumbani Siaya, enda Bondo, enda upande mahindi, enda upande Kenya inapandwa kwenu, wacha kuja kutuimbia hapa ati chakula irudi chini. Chakula itarudi chini kulingana na mpango ya serikali. Irudishe bei ya vyakula chini na kila mtu afunge virago zake aende shambani. Hata mimi sasa hivi nikiongea hivi natoka shambani. Nimeamkia shamba yangu asubuhi. Kando na eka zingine niko naye. Lakini hamtatuzungusha Nairobi na kufunja magari ya wenyewe na kusikia watu Nairobi wasifanye kazi ati kwa sababu mnataka nusu mkate. Na Oburu, ambia ndugu yako hiyo maneno mnaongea kuhusu Raila kuuawa, msiwache ifike hapo, kwa sababu mnaelekea hapo. Hii maneno ya kuua watoto wa watu kila siku hatuwezi kukubali. Na mnajua mimi naambianga nyinyi ukweli. Ukweli ni kwamba mlishindwa kura, muende nyumbani ama mfanye kazi ya opposition ama uende retire. Simple. Hata mimi niko na baba yangu hapa. Ako na miaka zaidi ya 76. Siwezi kukubali afanye ujinga. Eh? Hatuwezi kukubaliana hii Kenya ikuwe ya mtu mmoja tu. Mwaka 40 unazungusha watu na unaongea. Na mimi nataka niwaambie. Hiyo mnasema ati sijui maandamano ya Monday sijui ni ya mama yao sijui nini. Tukutane bado hapo. Tukutane hapo mkuje. Wacha hii mnatisha watu na kusema ati kukufa. Kukufa ni nini? Kwani wenye walikufa walikosa nini? Wale watu wote wamekufa zaidi ya milioni 4, ya 4,000. Kuanzia wewe ukiomba hii kitu walikosea nani ndio wakakufa? Ndio ikikuwa ati inji itasimama, inji itasimama, so nini itasimamisha inji? Mimi nikikufa leo inji itasimama? Hawa MCAs walikufa inji itasimama? Tuache ujinga. Hii Kenya ni ya Kenya, zaidi ya Wakenya milioni 50.
I want to tell you as Jokanyanam that for those who killed Baba and buried Baba before his time, because we are Christians, we forgive you. But we will never forget.
Right now, after being installed as the bona fide leader of the Raila Odinga's family, Raila Odinga Jr. has said that nobody should be denied and will be denied to step in Bondo. Anyone who wants to step in Bondo, especially to come and see Baba, they are welcome. Why? Because Baba was for everyone and everyone was for Baba. There is absolutely no way anyone can be denied a chance to go and see and even mourn Baba in their own way. Again, this is a good statement because Raila Odinga Jr. seems to be quite a reserved person, but he is calculated. He looks to be very calculated. His mind is of a different set of generation, which is good. Let's see how that goes.